Kweli kweli
Kweli.
Kwale kwale kwale.
Kweli kweli kweli.
bwana, kilichotokea, bwana, ongera sana.
Weekend.
Ndio huyu.
Bwana, kilichotokea siku ya weekend Jumamosi.
Ndio huyu. Mkaribishe, tupishe, tumpe eneo.
Yaani karibu karibu karibu.
Yes, sasa
Mpe eneo.
Baba Levo, sisi tusimame hapa.
wewe ukaa hapa.
Kaa hapo.
Bwana, siku ya Jumamosi
Na issue na
Naam.
tulipata nafasi ya kwenda kuonyeshwa viwanja vyetu sisi kama timu Mgahawa
Ndio.
Na
katika Cheka tu Street huko mitaa ya Kigamboni, mtaa wa Golani, Kimbiji.
Golani.
Umeelewa vizuri? Na
Nimenyanyasa watu mtandaoni sana.
Mliposti.
mimi nilipost
na bado tunazo.
Mtaachaje? Pale pale na tunaendelea.
na picha ninazo, nilipiga location nyingi. Viwanja viko sehemu ambayo iko tambalale nzuri,
Kumenyoka.
Upepo unafikika.
upepo unafikika vizuri. So kiusema kweli,
Ukawa unaanza kujenga mushroom yako pale.
ayani pale lazima ujenge. Kwa sababu kwanza kuna watu wanajenga, wako wanaendelea. Wanaojenga wote ukiangalia wanaojenga ni manyumba yale, ukuta utembee nusu saa.
Ndo unaumaliza.
Wako wanafumua vitu. Kwa hiyo ukienda kule sio sehemu ya kinyonge, ni sehemu ya madon.
Kule ni Madon.
Yes, ambao tunaenda kuenjoy.
Kwa sisi madon, Dalala ni don,
Wote ni don. Wote madon.
Dalali ni Don.
Mgahawa Madon
Hela ni don,
Wote Madon.
Wote madon.
Gahawa madon.
Sisi Madon.
So nikupongeze sana DalaliMwanamke kwa mradi ule.
kabisa.
Asante sana.
Mradi ni mradi mzuri na bado tunaendelea kuwasisitiza watu waweze kwa kuwasiliana na DalaliMwanamke ambao ofisi zake ziko hapo Makumbusho bus stand,
Bus stand.
Kwanza customer care ya Makumbusho
ghorofa ya kwanza. Yes. Yes.
Yeah.
ya Jumamosi ile na
Dala male dalali.
Oh, ya. Kilichotokea ni kwamba nimesema Seki,
Ehe.
Ndio.
kiwanja changu na chako viko jirani.
Ndio.
Nimeongea wazi.
Mbona umeniruka?
Kama ukichelewa wewe uko kwa mbele yangu, nilikutanguliza mbele. Mimi niko hapa, Seki yuko pembeni.
Nyuma. Ndio.
Kinachokuja kutokea ni kwamba kama utachelewa kujenga pale kwako kuna mchanga mzuri sana. Kwa hiyo mimi nitachimba mchanga pale kwako kujenga kwangu.
Watu watachimba.
Utakuta korongo.
Unakuta mashimo.
No problem, kwa sababu huwezi kupewa kiwanja eti usijenge.
Hivi ndivyo majirani wanavyoishi.
Huu ni utata.
Huyu.
Huu ni utata.
Hii hasara.
Ujirani mwema utakuwa baada ya mimi kumaliza fence.
Wewe kafika pale kaanza kung'oa visiki vyetu. Ni jirani mwema huyu.
Kwa kifupi bwana Dalali, karibu ndugu yangu.
Karibu sana, ambayo weekend hii tulianzia timu
Umetisha.
Ngoja tukae sasa.
nzima. Unajua watu wengi walikuwa hawaamini tutakuwa
Ndio.
Tukae Baba Levo.
tunakizungumza hapa kwamba mgahawa tumepewa viwanja.
Kwamba mradi kwanza upo.
Yes, mradi upo na hata humu ndani kwa kuna matomaso wanakataa, lakini walishuhudia weekend hii Jumamosi timu nzima ya mgahawa na washindi watano wa Cheka Tu,
Ndio. Kweli. Ndio. Ikifika pale wacheka
Tu.
ambapo safari ilianzia ofisi za DalaliMwanamke Makumbusho, floor ya kwanza.
mwanamke, huku watu wakiwa wameshiba vizuri kwa vyakula.
Kwanza customer care pale unapiga supu chapati,
Na tuna bahasha zetu.
Ndio.
mtori chapati, alafu ndo dokumenti zinafuata.
Chapati. Na unaulizwa unapenda maji,
Dadeki.
Au soda.
juisi ama soda iliyotengenezwa kiwandani.
Mimi nikauliza kwanza nijue nalipa mimi au kwa nauliza, afu unasema unauliza nani analipa?
Unachagua. Ukaambia ni halali ya DalaliMwanamke.
Dalali akaambia tulia bwana.
Huyu hapa kaka. Huyu hapa.
Ila bwana, kabla ya yote bwana Dalali pole, tano ni nyingi sana.
Yeah.
Tano ni nyingi sana ndugu yangu.
Sasa msimtie machungu wakati yeye.
Dalali yeye anashabikia Manchester United, timu ambayo ni Manchester ni sasa na Arsenal ambayo ina Ronaldo. Yaani ni Arsenal fulani iliyochangamka, ukiitupia Ronaldo ndio jinsi ilivyo. Lakini all in all, welcome kwenye mgahawa.
Dalali, karibu sana.
Asanteni sana timu Mgahawa.
Ndio.
Na nashukuru sana kwa uwepo wenu. Unajua kuna vitu viwili.
Ndio.
Kuna mtu vile ambavyo anakuexpress kama yani unajua si nielezeaje, nilikuwa naongea huyu bwana labda sijatambulisha kabla sijaendelea.
Ndio.
Karibu kaka.
Huyu anaitwa Morris, Peter Morris msema kweli.
Okay. Peter Morris.
Huyu ni marketing manager wangu huyu.
Ya,
Okay.
Oh.
tunamjua mzee wa mandevu. Mimi namuitaga mandevu.
Leo kavaa nyeusi msiba.
Huyu bwana ndo mtu ambaye ile namba mnaohitaji ile
Ndio.
Ndo anapokea.
mtu akiita kwenda site anapelekwa na huyu.
Okay.
Oh.
Kwa hiyo watu wakimuona ndio huyu.
Tutaenda na mimi.
Ya, huyu sasa Seki hakuwepo Jumamosi kati wenzake wanaonyeshwa. Kwa hiyo yeye ndo ataonyesha.
Tutaenda.
Tanda naye.
Sasa nilichogundua nimeona kwenye comment moja kwenye account yako ya Instagram. Mtu anasema hivi, mimi nilijua Utani utani, yani kumbe imezoeleka hivi watu wakitaja vitu labda havitolewi kweli.
Yes.
Wanajua ni uongo kwamba ujanja
Watu tushashazoea kudanganywa.
Hata mtu nikamwonyesha Morris, kumbe.
ujanja.
Na niseme tu baada ya nyie kupata viwanja vyenu reality kabisa.
Ndio. Ndio.
Ndio wale sasa watu waliofunguka. Yaani jana Jumapili tumeshinda.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Tumeshinda jana tu. Yaani jana na leo ndio ile unaona kwa sababu msukumo wa watu ile kuamini.
Pako bize.
Unakuwa mkubwa.
Kwa hiyo kama unakumbuka utomaso ulikuwa ni mwingi mno.
Unajua niliposti
Yeah.
Na nahisi nilitoka na nahisi labda ni kutokana na historia huko nyuma.
picha mara moja watu kama watatu pale pale wakaomba namba.
Industry yetu sisi kidogo ina maneno maneno uongo mengi.
Uongo uongo eh.
Kwa hiyo si laumu sana. Kwa hiyo sisi kidogo tunajitahidi kuibadilisha industry kuwa katika fomu ambayo inatakiwa
Inaonekana madalali ni waongo, ya wanadanganya watu, wanaanza kuuzia sehemu ambapo pana mtaro mkubwa na nini.
sana. Au mpo wanne
Yes. So ndio maana tunapaswa tupate madalali kama wewe ambao ni waaminifu.
Dalali, wewe umekuwa katika shughuli hizi katika levels tofauti.
Yeah.
Ya ukianzia kwenye awali kabisa kama mfanyabiashara wa kawaida ambaye ni dalali kabisa,
Choki?
kweli kabisa.
and then baadaye umejitransform, sasa hivi una kampuni, ndio umechukua miradi mikubwa, unafanya shughuli hizo kubwa. Kwa ukubwa gani ambao mtu ambaye ni dalali sasa hivi anaweza akasikiliza, anaweza akavuka akafika hapo ulipofika?
Ukisema yaani unapouliza swali lako ni sana leo muulize Diamond kwamba kwa ukubwa gani. Unajua vita anaopigana yeye mpaka kufika pale, akikuchorea wewe upite uwezi.
Huwezi kuijua.
Mwisho wa siku unaishia kuishia njiani na kuchekwa. Yaani kila mtu Mwenyezi Mungu kamwandikia njia yake.
Ndio.
Kufika ambako mimi nafika ambako Dina Miradi sio jambo rahisi. Huko nyuma mpaka niingia kwenye ligi hili kufika sasa hivi hali sasa ni shwari, Baba Levo ana kiwanja, si rahisi ili ishapigwa kiwanja bana, ile eneo bana sio lako.
Yes.
Bwana
Kuna historia kidogo nilipita ngumu.
Mm.
Yaani ngumu sana ambayo mimi
umepitia hiyo, unaweza ukapewa mradi kabisa.
sio hivyo, yani labda sababu na swali lako nataka niseme kitu kimoja, labda nilianzaje kwenye swala mzima la miradi.
Ndio. Yes, yes.
Mimi mara ya kwanza kabisa sikuwa nafanya miradi yangu mimi kama mimi. Alinitafuta mtu bana, DalaliMwanamke wewe una brand, mimi nina maeneo yangu na miradi yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka unitangazie, mimi nataka nakupa percent yako 1 2 3.
Ndio.
Nikamwambia bana sawa.
Mm.
Bana Dadela tumeanza Baba Levo, wateja washaenda 10 30.
Ongea kwenye mic.
Wateja washaenda 10 30.
Mm.
Siku ya siku naambiwa bana, napigiwa simu na wateja Jumapili nitoka kanisani. Bwana zile nguzo zimengolewa. Kuna zile nguzo pembeni uziona kama niambia hata kwenu muweke zile. Acha zile pini.
Yes.
Bana zimengolewa zote.
Ah ah.
Kivipi? Bana kuna mama anasema ndo mwenye eneo lake, amfahamu huyo jamaa alokupa wewe wala wewe mwenyewe akufahamu.
Oh.
Kwa hiyo ni heka heka.
More than 50 million ishalipwa na wateja wangu. Alafu mwamba akachimba.
Mm-mm.
Bwana. Kwa ukaingia.
Unajua wenye maeneo kama yale Seki sema hujafika. Wengi unakuta yuko Morogoro, yuko Moshi, mwenye eneo lake kabisa wa kwanza yule.
Eh.
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafanya kimradi chako cha uongo uongo, anapewa taarifa baadaye too late.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa kuja kumtafuta kashanipitia block nini, jamaa alinipa kazi.
Ah.
Kwa hiyo kishatembea. Kwa hiyo niliingia cost kuilipa 50M ya watu sasa.
Ya watu sasa wale, kwa sababu wale wanakujua wewe.
Sasa hapo niamue niache udalali au nilipe 50 ili niendelee na brand yangu.
Ufilisike kabisa.
Se.
Kwa hiyo mimi nikaona da, sababu ile brand yangu Diamond amenitoa nao mbali sana.
Mm.
Wewe Adela unafahamu toka kule mwanzo.
Najua, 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 najua.
Umeelewa? Nikaona da, hii brand yangu ni hela zaidi ya 50.
Mm.
Kwa nini sivae tu hilo? Nikavaa hilo ligi.
Heshima ikabaki pale pale.
Shida ndo mpaka leo sasa. Lakini ni kama sometimes simlaumu sana, kama alinifundisha hivi.
Mm.
Alinifanya nikajoin, nikakomaa.
Kwamba hii biashara unaweza ukafanya kwa uaminifu na Ndio.
Kwa hiyo watu wengi ambacho wakijui Seki wanasema miradi inauzwa, miradi wanakimbilia kimbilia. Mingi wale wanaowauzia wanakuwa hawajamalizana na wale walio kijana wewe Adela, wewe ukiniona mimi kwa age yangu kule Golani mimi nataka nina eneo tu sikuuziwa na mtu.
Wamiliki wa mwanzo. Mm.
Lazima
Hapana,
Yaani kwa age yangu mwenye eneo ile
uwe
haiwezekani.
basi lazima sasa hivi ni mzee washakufa.
Ndio.
Haiwezekani.
Yaani original yake inabidi awe ashakufa.
Yeah, lazima.
Kwa hiyo mimi lazima niliuziwa na mtu. Kwa hiyo miradi wanaokimbilia watu wengi hawajui the originality ya miradi ya mtu ameshalipwaga, na bahati mbaya hawaulizi.
Mmiliki wa awali.
Ila wao wanachojua ni kimoja tu, kuuliza maana imepimwa hati. Ukiwa na hati kwanza kimepimwa kama mwenye eneo hali ya kulipwaga, weka down ziko to zero.
Mm.
Hati yako haina kazi. Akiclaim tu wewe bana.
Yeah, umekwisha.
Hata serikali za mtaa yeye hatumfahamu Seki. Kwa maana sasa hivi wewe ndio mtu akaclaim bana Seki kwenye zako Baba Levo. Simfahamu DalaliMwanamke. Kwa hiyo hapo mchezo umeisha, hata hati yako ni weka down zero to zero.
Kuna watu wanaingia kwenye hizo shida hivi tunavyoongea.
Yeah. Yeah.
Yes, wanaingia.
Mbona ni wengi tu.
Mbona 90%.
Kwa hiyo hicho ndo kikakusukuma sasa ukaona hapana, ngoja nianze project zangu mimi mwenyewe.
Da, sababu nitumie hela nyingi kulipa deni, sasa nikaona sasa katika kurudisha sasa nikaona kwani siingie kabisa.
Ukaona sasa? Lakini kwenye njia uliiona kabisa hii bwana, hii ni njia fulani.
Sasa kuna njia nikaona sasa hawa wanakosea hapa, wanakosea hapa, wanakosea hapa. Ingawa kuna ugumu baba.
Ndio.
Lakini bora niingie. Kwa nilipoingia na nikaachana kabisa na mambo mengine ya nyumba nyumba, sijui nini nini. Of course mwakani mwaka 2022 nitakuwa sasa najenga apartment zangu, napangisha nyumba zangu mwenyewe.
Ndio.
Yaani unaona
Tuna tena dalali
yeah. Kwa hiyo bwana basi, kwa hiyo
mke.
Watu wanaangalia mbele.
baada ya kuingia hivyo nikaona niingie kwenye program. Kwa sababu Adela akitaka kupanga kama ndugu yake na nani Seki nani akitaka yoyote, DalaliMwanamke Villa sasa ni mwakani sasa.
Apartment hizo. Asante.
Siposti nyumba tena sijui ya Seki, ye madalali 10 wameposti hiyo nyumba.
Ndio, ndio, ndio.
Amje kutana na nyumba moja mposti na madalali zaidi 10.
Ni kweli,
Sio
Yaani kama
ni kweli.
moja, sio 10, hata 20.
inagombaniwa madalali kaposti, huyu kaposti bei yake, huyu bei yake, sasa issue structure level
Na mnaweza mkagongana pale kwenye ile site, kwenye ile nyumba, watu wanne mmeletwa na watu tofauti tofauti.
Watu wanne.
tofauti, au mmoja kashalipia na nyumba anachukua hela za watu wawili.
Yes. Yes.
Kurudisha ndo mpaka mpelekane polisi. Kwa sababu mimi habari hiyo sasa hivi sitaki. Nataka nipangishe nyumba zangu mwenyewe, lakini kikubwa kilichonileta leo kwanza ni kushukuru tu ujio wenu kwenda kuwakabidhi viwanja vyenu.
Ndio. Okay, okay.
Mlifika kwenye mradi wetu.
Ndio.
Yeah.
Watanzania nipende tu kuwaambia mradi wetu bado unaendelea.
Ndio.
Almost viwanja kama 50 hivi vimebaki.
50
Ya
50.
tu kwenye ploti yenye viwanja.
50 tu. Kwa kama 170 hivi.
Da.
Umeona?
Safi sana.
Da.
Umeona bana. Kwa hiyo
Dalali.
Hongera sana.
Anaupiga mwingi kweli kweli.
Ana haki ya kuvaa micheni ya hela bwana.
bana, wasiache leo nahitaji mwenyewe sasa, sababu leo niwasaidieni.
Ehe.
Leo sasa msije hamna haja.
Hilo taje
Leo
Leo Jimwamba
mwenyewe.
niwasaidieni wenyewe.
Haya, twende sasa.
fai.
Leo hamna haja ya kuongea.
Twende.
Sawa.
Kwa hiyo mteja yeyote au mtu yeyote ambaye anataka kukaa na kina Baba Levo, wakina Adela, Mbaba, Seki na Washinde Cheka Tu, mradi bado uko pale Kigamboni Kimbiji. Yeye atume message tu kwenye namba ifuatayo 0718
Ndio.
0718
0718
93
93,
93
64
64,
64
16.
16.
16.
Viwanja ni square mita 400, bei ni 1,800,000 na malipo ni cash. Hatuna masala ya sijui ya installment nini nini.
Yeah.
Unaweza ukafa ghafla, ushali niliamua cash iwe hivi.
Kwa nini uliamua iwe cash kwa hivyo?
Kuna mradi nishai kufanya kwa installment.
Ndio.
Alafu labda niwaelezee kidogo hata nyie kina Seki, sababu mnajua mnatoka mnajua kwenye utangazaji hamjui industry mkoje.
Ndio. Yes, kabisa kabisa kabisa.
Kuna mtu mwingine anakimbilia installment anaipenda sana. Na mara nyingi wapigaji wanapenda installment.
Ili kukuvuta?
Kwenye miradi mingi wanapenda installment. Kwa mfano kiwanja ni 3 milioni.
Ndio.
Aha.
Anakuambia installment, anajua Baba Levo piga pangua. Installment akata lazima utoe milioni.
Yeah.
Yaani piga pangua, utaikimbilia utatoa milioni. Tayari yeye anajua ile eneo labda wana maseke nalo. Kwa hiyo Adela kutoa milioni, mbaba milioni, milioni, wewe una enjoy.
Tayari.
Kwanza ukishatoa issue installment uruhusiwi kuendeleza kiwanja chako seki kile, uruhusiwi
Uruhusi kukiendeleza.
Ufanye chochote.
kuendeleza. Sababu hatuna uhakika na wewe. Sio mimi hao.
Hatujamaliza yani.
Kwa hiyo unakuwa mtumwa cha kwanza. Kwa hiyo anajua utaweza kuja kwa sababu kuna makubaliano yako na yeye ni kwamba ukishatoa installment hautaweza, na hautaenda hata kwa chochote, utabidi urudi nyumbani.
Ndio.
Mwezi wa pili. Sasa yeye anachukua installment yako wewe ya yule ya yule ya yule ya yule ya yule ya yule, kamaliza hivyo. Anataka potea.
Da.
Au akaanza kona kona.
Kona kona nyingi tu zingine. Sasa mimi sikutaka installment sababu moja.
Ujanja janja.
Mtu anatoa anataka au labda sawa nimeandaa kama mimi mwanamke nimenyooka. Na nikataka installment.
Ndio.
Installment usumbufu wake ni mmoja. Baba Levo amenipa milioni 800,000 ya pili ni issue.
Mnaanza kusumbuana.
Mara apokei simu na mtu anauza mradi sold out huku ameuza sold out hewa. Kuna watu wanapiga simu wenye 40%, kwa hiyo inakuwa work done is equal to zero.
Labda amepokea asilimia 40 tu ya pesa.
Au mtu installment mtu kafa.
Ndio. Kafariki dunia.
Watu wanakufa. Wewe tumalizane, una ndugu zako. Kwa hiyo wewe ukifa, ndugu zako, mkeo, watoto wa kiwanja ni cha kwenu.
Ndio, ndio, ndio.
Mtajua mwenyewe mfanye nini.
Ndio.
Kwa hiyo nusu nusu inakuwa ina changamoto nyingi Seki. Kwa hiyo bana, ndio maana mimi sitaki installment. Kwanza mimi mwenyewe nimeweka bei za vunja bei.
Safi sana.
Wewe ushakusikia kiwanja 1,800,000?
Yeah, ndo kwanza nimesikia. Ndo kwanza.
Baba Levo nilimtembeza kwenye mabloko aliona.
Yes, nimeona ndugu yangu.
Zile block hatari bwana.
Na mbaba anaona watu wanajenga. Of course hapa niwaambie, mimi baba sisemi labda nadharau.
Ndio.
Baba Levo uliona wanajenga wale pale wote. Yule mwana anajenga yule ipo USA. Yaani ni wengi sana kwenye mradi huu, wengi sana ni watu wa
Wa nje.
Wa Marekani, wako Marekani huko.
nje nje sana. Kwa hiyo
Lakini pia hata si
Yaani pale
hawapendi kelele kelele.
wabongo tutaishi nao wabongo.
mwanamke afu ni mademu wote.
Tutaishi nao.
Hawapendi kelele kelele.
Alafu ni mademu wote.
Kwa hiyo ni majirani.
Demu ambaye atakuwa yuko kwenye ule mradi ambao ni wa hapa hapa kibongo bongo ni Adela.
Kwa hiyo dalali umetutafutia majirani.
Demu wa hovyo.
Ya majirani wapo. Na mimi mwenyewe sijui niko pale.
Mimi na watu hapa dalali
Au kwenye ramani hamjaniona. Mimi si niko pale.
Tumekuona.
Bwana dalali kwanza ramani yake kajipiga eneo kubwa kuliko la kwetu.
kubwa.
Ana maana yake.
Sasa mimi jamani,
Ana maana yake kuna kitu atatuwekea kwa ajili ya
Lazima ujipendelee.
nisikilizeni kwa makini.
sisi.
Sisi tuna pale ile of course tupo kwenye mradi, ila kuna unajua hiyo ni kijiji special pale pembeni pale pale, lakini kuna vitu ambavyo ili nivifanye vikubwa nikiwa na mimi nimo ndo nitafanya kwa moyo.
Ah. Au ndo neka? Au
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kuna tofauti kadha nikishamweka Baba Levo nini nini, kuna vitu fulani nataka nivifanye, nataka nikajivuta vuta.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa pale najua na interest yangu. Kwa hiyo Seki wewe utatoka mimi nikakutamanisha kuna vitu nataka nivifanye.
Okay. Yes.
Wewe nikakutamanisha, utajijua mwenyewe, utataka kujenga utajua mwenyewe, lakini kuna vitu nataka nivifanye ili at least pachangamke. Hapo ni kumbukumbu nzuri kwangu kuwa na ndugu zangu kama nyie. Of course
Kitu kingine ambacho nimekipenda, ukitaka kujenga mchanga upo pale, maji yako
maji pale pale.
Yapo pale.
pale, viwanda vya simenti mtaa wa pili tu kutoka pale,
Kiwanda cha simenti utachagua mwenyewe,
Pale simenti
yaani vimejaa.
za dili au za kunyooka.
zadili au za kunyoka. Wewe tu. Boda boda anakuletea tu wenza kutosha tu.
Yaani
Unaweza kununua simenti 5,000 pale unajua dela.
Baba Levo nishajua.
nimeona
Ah, nitole unaweza kununua 5,000.
hapo mtu anachelewa kujenga,
Ah, Baba Levo ushampa dili.
Mimi siwezi kununua hizo. Maana wanaweza kuja kukamatwa pale, umenunua simenti ya dili wakabeba tu bomoa hizo hayo matofali.
nyumba inabomolewa.
Haiwezi kufikia hiyo. Mimi niulize swali moja. Kuna kitu ambacho umekifanya pengine sisi tunakiona, kwa sisi tukaona ni cha kawaida, na mtu labda akisikia anaona cha kawaida, lakini ukikaa mtu ukatulia ukajiuliza swali, huyu dalali alifikiria, mwanamke alifikiria nini washindi wale wa Cheka Tu wapate viwanja? Uliwaza nini? Kwa nini haikuwa zawadi nyingine isipokuwa viwanja?
Viwanja.
Mimi kihistoria kidogo tu, Cheka Tu mmojawapo wa mdau mkuu ni Diamond.
Ndio.
Yeah.
Yaani hiyo halipingiki.
Hiyo inajulikana.
Diamond mimi since 2014 hivi.
Ndio.
Toka Madale nyumba kule nini kiwanja cha kwanza mimi nimemuuzia.
Wewe.
Kwa hiyo ni historia ambayo nikaona sasa Diamond sasa hivi amejoin partnership na huyu Koi.
Afu mtu asikuamini.
Ndio.
Nikaona wako huku sasa nataka na mimi nimuoneshe kwamba mtoto ule mlea akakua. Hata wewe Seki
Aha.
Oh.
baba yako amekusomesha mpaka sasa hivi ulipo.
Ndio.
Unaweza kumwambia baba leo nyumba yako hii. Sio kama baba yako nyumba kujenga hawezi.
Anaweza.
Baba yako baba mwenyewe Diamond anajiweza kuwa na nyumba zaidi ya 100.
Ndio.
Lakini ni kama ile kuonesha sasa ukutangaza mtu ambaye ni wrong.
Ndio.
Maana ingekuwa ni wrong mimi ningefeli katikati. Sasa sijafeli niko kwa hiyo nitaka nikuonesha hivyo kwamba kikubwa mimi nimlenga Diamond.
Kumuonyesha kwamba umenisaidia.
Hii hawa watoto imekuja tu, lakini nataka nimwonyeshe Diamond kama anaweza kusupport jambo lako kwa sababu ndio mtu pekee ambaye nashukuru kile ambacho alinifanyia.
Alifanya nini?
Alinipeleka mjini, wanasema watoto wao, alinipeleka sana mjini.
Yeah, ni kweli.
Yaani kabla sasa hivi Diamond mimi ndo dalali pekee alompost.
Yaani
Ala.
Yeah, ni
Wewe
amemfanya
kweli.
Na Diamond.
kupostiwa na Diamond peke yake ni biashara hii yote.
afahamike.
Tanzania nzima, dunia nzima hamna dalali kupostiwa. Ni dalali mwanamke. Ambapo unaongea uongo. Yaani
Nakubali, ni kweli.
Tuna imani na
Tanzania nzima hiyo naambiaga watu.